Inawezekana historia ya Liberia kiutawala ikawa inastaajabisha, kuhuzunisha ama kufurahisha kuliko historia ya kiutawala katika nchi yoyote ya Afrika. Wengi wamesoma kuwa Liberia haikutawaliwa na mzungu. Ukweli ni kuwa sio tu kutawaliwa na mzungu, bali Liberia ilikuwa ni mali ya mzungu, kwani aliyeianzisha nchi hiyo ni mzungu. Liberia ni nchi ndogo sana kuanzia kieneo, idadi ya watu mpaka historia, kwani imeanza kuwepo rasmi mwaka 1822 na nchi hiyo kwa sasa ina jumla ya watu milioni 5 tu. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1817, Liberia ilikuwa kama eneo tu la kukusanyia watumwa kabla ya kuwasafirisha kwenda Marekani, na baadaye mwaka 1822 ndiyo ikawa nchi kamili. Kiufupi ni kuwa Marekani ndiyo mwanzilishi wa Liberia, ndiyo maana hata bendera zao zinafanana kwa kiasi kikubwa. Julai 26 mwaka 1847 ndio tarehe wanayoisherehekea kama siku yao ya uhuru. Ndio mwaka ambao Liberia ilianza kutawaliwa na marais wa Kiafrika, japo bado ilikuwa chini ya Marekani. Wakati Tanzania tukiwa tuna rais ambaye yeye ni wa awamu ya 6 tangu kuanza kwetu, lakini huko Liberia wanaye rais wa awamu ya 26 sasa. Jina la mji mkuu wa Liberia ni Monroe. Jina la mji mkuu huo ni jina la aliyekuwa rais wa Marekani James Monroe. Hivyo huwa unaenziwa kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa rais wakati huo. Liberia inachaguliwa kama kituo kikuu cha Marekani cha kukusanyia watumwa Afrika kabla ya kuwasafirisha kwa meli mpaka Marekani. Monroe alikuwa rais wa tano wa Marekani kati ya mwaka 1817 hadi mwaka 1825. Tangu mwaka 1869 Liberia ilikuwa inaongozwa na marais wa chama cha siasa cha True Whig Party cha nchini humo. Muundo wa uongozi na katiba yote ya chama hicho vimekopiwa kutoka katika katiba ya Marekani. Rais wa mwisho kuwepo madarakani kutoka katika chama hicho kilichokuwa kinaongozwa na Marekani kwa asilimia kubwa alikuwa ni William Tolbert ambaye aliuawa mwaka 1880. Marais wote wa chama hicho walikuwa wanaongoza nchi kwa kufuata maelekezo kutoka Marekani, lakini kwa sasa kimebaki kuwa moja ya vyama pinzani tu, hakina mvuto licha ya kushika madaraka kwa miaka 133 mfululizo, lakini tangu mwaka 1980 hakijawahi kurejea tena madarakani. Liberia kuna maseneta zaidi ya 30, lakini hakuna hata seneta mmoja kutoka chama hicho. Liberia kuna wabunge zaidi ya 70, lakini hakuna hata mbunge mmoja kutoka chama hicho. Liberia ndiyo nchi pekee ambayo haikuruhusu mwanamke kuwa mwanajeshi mpaka ilipofika Juni 5 mwaka 2006 ndipo rasmi jeshi lilitangaza kuanza kuwapokea wanajeshi jeshini. Vita na uongozi wa Liberia ulikuwaje? Vita vya wenyewe kwa wenyewe imekuwa kawaida kutokea nchini Liberia, hasa katika miaka ya 1980, 1990 mpaka miaka ya 2000. Viongozi wanaingia madarakani na kutolewa kwa machafuko makubwa. Mwaka 1971 rais aliyeiongoza Liberia kwa miaka 27 William Tubman alifia madarakani na rais mpya William Tolbert aliyekuwa makamu wa rais akateuliwa kuwa rais mpya wa Liberia mwaka 1971. Hapo ndipo shida ilipoanza. William aliongoza nchi hiyo kwa miaka 9. Alikuja kupinduliwa kijeshi na mwanajeshi Samuel Doe aliyechochea kuanzishwa kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1980. Doe aliingia madarakani baada ya kumuua Rais William pamoja na viongozi wote wakubwa wa upinzani. Doe aliitawala Liberia kama kiongozi mkuu wa Liberia kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1985 na kama rais wa awamu ya 21 kati ya mwaka 1986 hadi kifo chake cha kinyama kilipomkuta mwaka 1990 akiwa na umri wa miaka 39 katika kambi ya jeshi mjini Monrovia nchini humo. Harakati za Doe aliyekuwa mwanajeshi kuiongoza Liberia zilianza tangu mwishoni mwa miaka ya 1970 ambapo mwaka 1980 siku chache kabla ya uchaguzi wa uraisi aliipindua serikali ya Rais William Tolbert aliyekuwepo madarakani na kumuua kabisa. Mbali na kumuua Rais William, pia Doe aliwanyonga viongozi wote wa chama tawala cha Liberian Whig Party. Baada ya hapo aliishikilia nchi kama mwanajeshi na kiongozi mkuu wa nchi akiwa na umri wa miaka 29 tu hadi mwaka 1986 alipokuwa rais rasmi wa nchi hiyo baada ya kufanyika kwa uchaguzi Batili. Baada ya mapinduzi ya mwaka 1980 na kujitangaza ndiye kiongozi mkuu wa nchi hiyo, Doe alitakiwa kukaa madarakani kwa miaka 5 pekee, kisha aitishe uchaguzi mkuu kumpata rais mwingine atakayeongoza nchi hiyo kwa miaka 5 mingine. Ni kweli uchaguzi ulifanyika Oktoba 15 mwaka 1985, lakini alitumia nguvu na sapoti aliyokuwa anaipata kutoka kwa Marekani kuhakikisha anasalia madarakani kama rais kwa kipindi kingine kwa namna yoyote ile. Ili kuhakikisha hilo, hata mpinzani mkuu katika kiti hicho cha urais alimuweka ndugu yake wa damu Jackson Doe. Uchaguzi huo batili ulimfanya Doe kushinda urais kwa asilimia 50.9 ya kura zote dhidi ya asilimia 26.4 ya kura alizozipata ndugu yake huyo aliyefanywa kama mpinzani. Utawala wa Doe haukuwaridhisha wananchi. Hii ilipelekea mwaka 1989 kuzuka kwa vita nyingine ya wenyewe kwa wenyewe iliyoongozwa na Charles Taylor aliyetaka Doe aondolewe madarakani. Alifanikiwa. Mwaka 1990 yeye na wanajeshi wengine wakamuua kwa aibu rais huyo Doe. Doe aliaibishwa, alitembezwa uchi, alichunwa uume wake hadharani bila ganzi, alikatwa masikio na vidole vyote. Mwisho alipigwa na kufa, huku mwili wake kutokuonekana wala kupatikana mpaka leo chini ya kiongozi huyo Charles Taylor. Baada ya hapo wakateuliwa marais kadhaa wa mpito walioongoza hadi mwaka 1997, huku vita ikiendelea, ambapo Taylor aliitisha uchaguzi wa haki, huku na yeye pia akiwa mgombea. Charles Taylor alishinda uraisi. Mwaka 2003 Taylor naye akatolewa madarakani kwa machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyokuwa vimeanza tangu mwaka 1999. Taylor aliachia ngazi na kukimbilia Nigeria, lakini mwaka 2006 alikamatwa na mwaka 2009 alihukumiwa kifungo cha miaka 50 jela, huku mwanaye Emmanuel pia aliyekuwa kiongozi wa waasi akihukumiwa miaka 97 jela. Baada ya Taylor kuondoka madarakani na kukimbia, nchi ikachukuliwa na Moses Blah aliyekuwa makamu wa rais. Huyu akawa rais kwa miezi miwili tu kati ya Agasti 2003 mpaka Oktoba 2003 kabla ya Umoja wa Mataifa kuingilia kati na kuikabidhi nchi hiyo kwa Gyde Bryant kama mwenyekiti wa serikali ya mpito. Bryant aliongoza Liberia mpaka 2006 na kuisaidia nchi hiyo kurudi kwenye demokrasia, ambapo mwaka 2006 rais wa kwanza mwanamke akachaguliwa Afrika kutoka katika nchi hiyo. Huyu ni Ellen Johnson Sirleaf aliyeiongoza Liberia kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2011 na kuchaguliwa tena kuiongoza Liberia kama rais kwa awamu ya pili mwaka 2011. Baada ya Ellen kumaliza muda wake madarakani, akachaguliwa nguli wa soka George Weah kuwa rais. Weah amewahi kuvichezea vilabu vingi Ulaya kama Chelsea, Inter Milan, Manchester City na Monaco, ambapo alicheza soka mpaka mwaka 2003 na baadaye kugeukia siasa. Weah mwenye umri wa miaka 59 hivi sasa alishindwa katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2005 kabla ya kushinda katika uchaguzi mwaka 2018. Weah ndiye Mwafrika wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa FIFA duniani Ballon d'Or mwaka 1995. Makamu wake wa rais alikuwa ni mwanamama Jewel Taylor aliyewahi kuwa mke wa rais Charles Taylor. Jewel na Taylor walioana mwaka 1997 kabla ya kupeana talaka mwaka 2006. Hivyo mwanamama huyo alihudumu kama first lady wa taifa hilo na baadaye akaja kuwa makamu wa rais. Maandamano ya wanawake kupinga vita yalifua dafu kuleta amani Liberia. Na sasa twende kwa mwanamama tunayemlenga, Leah Gboe. Leah ni nani katika nchi ya Liberia? Upi mchango wake katika kutokomeza machafuko ya kisiasa nchini humo? Leah ni mpigania haki, mwanaharakati na ndiye mwanzilishi wa maandamano ya amani ya wanawake wote Liberia yaliyopewa jina la Women of Liberia Mass Action for Peace mwaka 2003. Maandamano haya ndiyo yaliyosaidia kwa kiasi kikubwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kuisha nchini humo, na tangu hapo haijawahi kutokea tena. Mwaka 2003 Leah alianzisha maandamano ya wanawake tu nchini humo ili kutokomeza vita vya wenyewe kwa wenyewe visiendelee. Katika kampeni hiyo wanawake wote walikubaliana Kuwa hakuna kutoa tendo la ndoa kwa mwanaume yoyote mpaka vita ikome. Ni kweli ikawa hivyo na vita ikaisha. Mwaka 2011 yeye na rais mwanamke ambaye alikuwa tayari amestaafu Ellen walipewa tuzo ya amani ya Nobel. Hii ni Msasa Media, endelea kutufuatilia.